Bandu bache baywa muli balamu manyakho noli omulamu ndo mukhono ndole. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu etsomibwe. Salamu alaikum. Mmefurahia kuona President Ruto? Manyakho mukhono nofurahia khulola President Ruto, Mheshimiwa Rais na Speaker na governors na wenzangu wa bunge na wananchi wote. Mimi nataka kushukuru wewe kwa kukuja hapa Lugari kusali na sisi watu wa Kakamega. Kwanza huyu nabii ni rafiki yangu sana, tena tuko na yeye katika kamati na anapenda nyinyi sana. Ukiita yeye mfanye mkutano, anauliza wewe kwanza, mambo ya Lugari iko ndani ya hiyo mkutano ama hakuna kwa hiyo mkutano? Si ni mtu mzuri and is very sharp. Hata kwa kamati, wakati ofisa anakuja anaona anataka kudanganya, naambia yeye kwanza aongee, kwa sababu yeye akiongea anafafanua ile maneno yote na ile uongo ambayo inataka kufaa. Kwa hivyo ni kiongozi mzuri, na mimi naomba ikifika 2027 msiache nabii, msimame na yeye, mpatie term mbili, sivyo? Wangapi anasema nabii anatosha? Tukirudi kwa kazi yetu, Mheshimiwa Rais, sisi tuko broad based government na mimi ni chairman ya Public Accounts Committee. Kazi yangu ni kuangalia kwamba wale accounting officers wako, ukisema barabara itengenezwe hapa, mimi naangalia books of account to make sure hiyo barabara imetengenezwa. Ukisema soko ifanywe hapo, mimi na nabii tunaangalia tuhakikishe hiyo soko imetengenezwa. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, sisi takusaidia hii kazi, soko itengenezwe, stima iletwe, barabara itengenezwe. Ikifika 2027 ukirudi kwa barabara, wamama wanasema ni term 2, si ni hivyo? Ukirudi kwa soko, wananchi wanasema uongezwe miaka ingine ngapi? 5. Huyu nabii is my witness, na mimi ndio chairman kwa hiyo kamati. Kuna jamaa wa shares ambaye alikuwa anasema ati sisi tupewe 30%, anasema vitu zingine zote ziende huko kwao. Ile wakati alikuwa deputy president, books of account inaonyesha yeye ndiye alidhulumu wa Kenya, akasema kila kitu iende wapi? Kwao. Sasa mtu kama huyo, nyinyi mnataka tena mumuunge mkono ati anatudanganye mara ya pili? Sisi tunakubali kushikana na baba na President Ruto tufanye kazi pamoja. Wangapi wanaunga mkono tufanye kazi pamoja? Harambee! Asanteni sana.